Umeinuliwa juu.
Wewe ni mwenye nguvu,
Wewe ni Mungu mwenye nguvu, umeinuliwa juu.
mwenye nguvu. Wewe ni mwenye nguvu,
Wewe ni Mungu mwenye nguvu, umeinuliwa juu.
wewe ni Ebeneza. Wewe ni mwenye nguvu,
Wewe ni Mungu mwenye nguvu, umeinuliwa juu.
mwenye nguvu. Wewe ni mwenye nguvu,
Wewe ni Mungu mwenye nguvu, umeinuliwa juu.
wewe ni Ebeneza. Whoa.
Basi basi basi, karibu sana Kamala the Gospel in the house.
Thank you, thank you.
Pokea kwa makofi mazito matatu nayo ni pa pa pa.
Wow, safi sana. Kamala the Gospel.
Hatimaye.
Yeah.
Watu wakiwa wanasikia amapiano huwa wanajua ni nyimbo tu za kurukaruka, lakini ndani yake tunaona kuna nguvu za Mungu.
Ehe.
Yaani ukiwa unaimba kuna worship, kuna kitu fulani kipo ndani.
Amen.
Wakati unakuwa unafanya maandalizi ya kazi hizi ambazo unarekodi, mara sehemu kubwa sana unafanya mapiano. Nini ambacho wewe unakiona kwa walaji, sisi wapokeaji, na nini ambacho unakuwaga nacho ndani?
Kuna vitu vingi ambavyo huwa naviangalia.
Ndio ndio.
Kwanza naangalia ni nini nakitoa.
Sawa sawa.
Cha pili naangalia maudhui, content ya kile ninachokitoa kiwe kinalenga kwa watu wote niliowakusudia, hasa generation tulionayo
Ndio. Sawa sawa. Oh yes. Ndio ndio.
iweze kusifu na kuabudu kwa pamoja katika radha ambayo iko sahihi.
Ndio. Safi kabisa.
Yes.
Ukivipata hivi unaingia studio unafanya kitu kinatoka.
Yeah.
Tayari umeachia EP Moyo wa Sadaka. Imepokelewaje?
EP ya Moyo wa Sadaka, namshukuru Mungu kwa ajili ya hilo.
Ndio.
Imepokelewa vizuri na imenitia moyo kwa namna ambavyo imepokelewa kwa watu wasikilizaji na watazamaji.
Ndio. Ndio.
Watu wa Mungu wamepokea vizuri, wamekuwa wakinisapoti, comments zimekuwa ni positive, kitu ambacho kinanipa nguvu ya kuendelea kuandaa vitu vingine.
Safi. Ndio.
Lakini pia nichukue fursa hii kuwashukuru pia na nyinyi wana Fresh Gala, watu wa Church Breakfast.
Church breakfast.
Ndio, ndio.
Kwa pamoja mmekuwa mkinisapoti.
Tunamshukuru Mungu sana katika hilo. Na of course ni list pale ya nyimbo.
Yeah.
Mwenye Nguvu ndo video.
Mwenye Nguvu ndo video.
Sasa ukiangalia kule Maboom Play nini, Audiomack, Deezer nini, Spotify, wimbo gani unaongoza kwa streams?
Wimbo unaoongoza kwa streams ni Atafanya,
Atafanya.
Wow.
unafuatiwa na huu Mwenye Nguvu.
We, safi sana.
Yeah.
Vipi watu wataki video? Sinajua kishaona anaipenda afu vipi? Hebu tuambie.
Tumejipanga, tunaenda na hii video kwanza ambayo tumekuja nayo, lakini pia itafuata video ya nyimbo ya Atafanya.
Okay.
Ni nyimbo ya baraka sana ambayo yes.
Oh. Kumbe ndo inafuata video hiyo. Exclusive hiyo ndani ya Church Breakfast, ichukueni hiyo. Hey. Yani kwa sababu watu wana stream sana ndio maana mnataka kuiachia ama ulikuwa ndio umepanga hivyo?
Tulikuwa tumepanga, ni baada ya kuona
Okay.